Wewe
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Barua nzito kwa Lady Jaydee. Mwandishi ni Joseph Shaluwa. Messenger na msomaji ni mimi Ananias Edgar. Kwako mwanamuziki mkongwe wa Bongo Fleva, Judith Wambura aka Lady Jaydee. Salamu sana kwako. Ukitaka kujua hali yangu, mimi ni mzima wa siha njema. Maisha yanaendelea kwa kasi sana. JD, unayo majina mengi. Kwa hiyo katika barua yangu uniruhusu niyatumie yote kwa kadri nitakavyoweza. JD, hii sio mara ya kwanza kukuandikia barua, lakini nakumbuka barua zote zilizopita zilikuwa za kukupongeza au kukupa moyo. Ndio maisha yako yalivyokuwa huku nyuma. Haikuwa rahisi kuandika mabaya. Aisee, yapi sasa wakati unajulikana kama msanii mwenye staha unajitambua? Heshima yako ni kubwa, Lady Jaydee. Umejenga imani kubwa kwa mashabiki wako kwa kuwapa muziki mzuri katika miaka yote zaidi ya 15 ambayo umekuwa kwenye game. Kuhusu uwezo wako wa kazi hakuna anayebisha. Ni msanii pekee wa kike kwenye Bongo Fleva ambaye tangu umeanza muziki umeendelea kulinda heshima yako mpaka sasa. Una marafiki wenye heshima kubwa kwenye jamii. Tumeona mara kadhaa ukionyesha namna unavyoshirikiana na viongozi wakubwa serikalini, wafanyabiashara na hata wanasiasa wenye ushawishi katika jamii. Jambo hilo lilituaminisha wengi, linachangia kukufanya uwe msanii unajitambua na kujiheshimu. Wapi unaweza kuandikwa kwa skendo? Lady Jaydee, huna hata skendo. Ndio maisha yako yalivyokuwa. Usipoandikwa kuhusu show, basi utaandikwa kuhusu tuzo na wasanii wa nje uliowashirikisha kwenye kazi zako. Hata ilipotokea ukatengana na aliyekuwa mume wako Gardner G Habash na kuitilafiana naye, niliandika kukupa moyo na kukushauri utulie. Lakini sasa uelekeo ulioanza kuufuata utafuta mema yote ulioyatunza kwa miaka yote hiyo kwenye game. Kumbuka wewe ni Komando JIDE mwenye heshima ya kipekee kwenye muziki wa Bongo Fleva. Iweje leo uanike mwili wako kwenye mitandao ya kijamii? Nimepitia kwenye ukurasa wako katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Sijaamini nilichokiona. Ni mfululizo wa picha za kijinga kwenye ukurasa wa msanii mstaarabu. Nini kimekupata JIDE? Show za Valentine Day ulizopanga kufanya kanda ya Ziwa na Goma, DR kule Kongo. Nani amekudanganya? Watu watajaa kwenye show zako kwa ajili ya kuona sehemu zako za mwili? Hivi kweli JIDE, wewe ni wa level za kiki za kipuuzi kama hizo? Sorry JIDE, mimi naita ni uvivu wa kufikiri. Leo hii JIDE ujanike hadharani, chipkizi nao watafanya nini sasa? Unakumbuka namna mlivyosota kuwaaminisha watu kuwa Bongo Fleva sio muziki wa kihuni? Ulikuwa miongoni mwa wasanii wachache sana mlioimba mashairi mazuri ambayo yaliwashawishi hadi watu wazima kupenda muziki wenu. Iweje leo unawaangusha? Kuna wakati fulani nilihisi labda peji yako imevamiwa, lakini kwa sababu hakuna mahali popote ulipokanusha tena, zikifuatiwa na posti nyingine zenye picha za kujidhalilisha, nimebaini ni wewe mwenyewe umeamua tena kuwafurahisha mashabiki wako. Kimsingi umejivua nguo na unayo kazi kubwa sana kujisitiri upya, hasa kutokana na kasi ya mitandao ya kijamii ilivyo katika dunia ya leo. Ushauri wangu wa haraka kwa sasa, unachopaswa kufanya ni kuondoa hizo picha zisizo na heshima kwenye ukurasa wako, kisha uoneshe uungwana kwa kuomba radhi na kuhakikishia kitendo chako cha kukaa kimya na kuacha picha hizo watu waendelee kuzitoa na kuzisambaza na kuzitumia vinginevyo kitazidi kukugharimu. Na kuambia, fikiria viongozi wa heshima ambao una ukaribu nao.
ambao wanajivunia wewe kama nembo ya wasanii wa kike wa Bongo Fleva wenye maadili, wanajisikiaje? Kiukweli umewavua nguo vibaya sana. Narudia tena, heshima yako umeijenga kwa muda mrefu sana. Usikubali kuipoteza kwa muda mfupi kiasi hiki JD. Kisa eti unatafuta kiki. JIDE, wewe ni wa kutafuta kiki leo hii? I say, hebu kuwa serious bana. Sina la zaidi. Kazi ni kwako JIDE, kuamua kufanyia kazi ushauri wangu au kupotezea. Nitakuja Mwanza bwana kwenye show yako na kutakia mema. Ni yule yule mkweli daima, Joseph Shaluwa. Naam, barua hii imekujia kwa wadhamini wa Vodacom ambao wanakuambia ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli na kisha chagua Tuzo Points ili ufurahie ofa kibao kutoka Vodacom. Pointi hizi utazipata kwa kufanya miamala kwa wingi na kuongeza salio katika simu yako. Ishi kituzo na Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini pia Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako na vinywaji kedekede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.